Sisi huku tulioko meza kuu tunaweza tukawa tunaomba, sisemi kwamba hatuombi, tunaweza tukawa tunakuombea, lakini pia maombi ya watu hawa, maombi ya watu wa aina kama hii, sidhani kama hata mbingu huko zinakuwa na uzuizi. Kwa hiyo ninakutia moyo, ninaona tu kwamba haya yanayotokea, haya unayoyafanya ni mvua za rasha rasha. Yapo mengi ambayo yanakuja yaliyo mema kwa maombi ya hawa watu wanaokuombea. Na niseme tu ndugu zangu Wanarungwe kwamba kwa moyo wa dhati, kwa imani zetu kama Wanarungwe, hebu tuendelee kumtia moyo, tuendelee kumwombea. Haya mambo hayatokei, yametokea kwa kipindi hiki, inaweza ikapita miaka mingi. Kwa naomba kwa imani zetu, tukiacha tofauti zetu zingine, hebu tuendelee kumwombea. Huyu ndio hazina yetu kwa Rungwe, huyu ndio tunu yetu ya Rungwe, huyu ndio kiongozi wetu namba moja kwa Rungwe na kwa mkoa wetu huu wa Mbeya. Tunapokusanyika hivi, ni vema tukaendelea kumtia moyo, tukaendelea kumwombea ili Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Asante sana.